Majina naitwa Zahra Saleh, ni founder na mkurugenzi wa shirika linaloitwa IKAO, ni shirika la vijana. Kauli ya Mheshimiwa Gwajima bungeni kuhusu mabadiliko ya sheria ya ndoa. Kama tapo la wanawake na wasichana, tunapenda kutambua tamko alilotoa bungeni siku ya Jumanne tarehe 13 Septemba 2022, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Mheshimiwa Gwajima aliliambia bunge na wananchi wa Tanzania kuwa wiki ijayo kamati ya bunge na huduma za maendeleo ya jamii pamoja na katiba na sheria zitakutana kujadili mabadiliko ya sheria ya ndoa. Dr. Gwajima aliliambia bunge siku ya Jumanne alipokuwa akijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa viti maalum CCM Mheshimiwa Amina Daud Hassan. Katika swali lake mbunge huyo alihoji lini serikali itapeleka bungeni marekebisho ya sheria ya ndoa ili kupunguza changamoto za ndoa za utotoni. Kama wadau wa masuala ya haki za wasichana, mabadiliko ya sheria hii, tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kauli yake hiyo na kuitambua kauli hiyo kuwa ni msimamo muhimu ya serikali na utayari wa mamlaka zetu za serikali kuifanyia kazi hukumu ya mahakama na kubadili vifungu vya sheria hii. Kauli ya Mheshimiwa Waziri inaonyesha msimamo wa wizara na tungependa kusisitiza kuwa tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana na tuko tayari kufuatilia ili kuhakikisha inatekelezwa kwa maslahi mapana ya mtoto na wasichana wa Tanzania.
Tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa sauti yake kuhusu suala la ndoa za utotoni. Sauti yake katika masuala ya kutetea haki kwa wasichana na vijana wengine nchini ni muhimu kwa kuwa viongozi wetu wa kisiasa ni nyenzo muhimu ya kuhamasisha mawazo chanya au endelevu kuhusu ustawi wa jamii zetu. Alipendekeza ikiwezekana umri usogezwe hadi miaka 21. Katika tamko letu hili tungependa kutumia fursa hii pia kufafanua mambo machache kuhusu kauli ya kiongozi wetu wa Bunge. Kwanza, ifahamike kuwa haya yalikuwa maoni binafsi ya Mheshimiwa Spika na siyo sheria iliyopitishwa na Bunge. Kama wananchi wengine, Mheshimiwa Spika anayo haki ya kutoa maoni yake. Hata hivyo, tunatambua nguvu ya ushawishi walionayo viongozi wetu, hasa kwenye masuala na mijadala yenye maslahi ya kitaifa kama suala hili. Aidha, tupende kutambua pia kuwa miaka 21 ni umri ambao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kiafya, inawezekana ni umri bora zaidi kwa wasichana kuanza majukumu ya ndoa na kubeba ujauzito na kupata watoto. Na hivyo, kama wazo hili la umri wa mtoto wa kike kuolewa kuwa miaka ya juu zaidi lingekubalika bungeni na kwa wananchi, lingeleta tija zaidi katika suala hili. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mhimili wenye jukumu la kutunga sheria na kufanya marekebisho ya sheria. Hivyo basi, lina wajibu wa kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa. Wabunge wataona na kukubaliana kuwa miaka 21 ni umri mzuri zaidi. Kwetu sisi tutaunga mkono msimamo huu. Hii ni ili mradi tu umri wa kisheria kuhusu suala hili usiwe chini ya miaka 18. Maana uamuzi huu utakuwa unaenda kinyume na takwa la amri ya awali ya mahakama pamoja na kuendelea kuwanyima wasichana na wavulana haki zao za msingi katika elimu, afya na kwingineko.
Kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaona jambo hili la kuwarudisha watoto shuleni kama bado halitawekewa mikakati muhimu endapo na kupitisha sheria ya ndoa, bado litakuwa lina hang, halitakuwa halijakamilika. Hivyo basi ni muhimu bunge letu tukufu lione jambo hili kwa jicho la kulinda utu wa haki za wasichana, kwani mabadiliko ya sheria ya ndoa yatawalinda wasichana wengi dhidi ya changamoto nyingi ikiwemo hii ya mimba za utotoni zinazopelekea kuwa na wimbi kubwa la wasichana wanaokatishwa masomo kwa sababu ya ujauzito, kitu ambacho kinachangia katika kurudisha nyuma mipango ya maendeleo endelevu ya nchi yetu.